Wanapeleka kuku mpaka China. Hata juzi tulikuwa nao pale, mtu anafuga kuku zaidi ya 2,000, kuku 2,000. Sasa wewe una kuku mmoja watano, mtazamo wako unaishia tu unaona, unataka unawapigia hesabu ya kuwala. Ndio wako unafanya hivyo, yaani unapiga hesabu tu utamchinja nini? Kwa sababu una mtazamo wa kuwazalisha uweze kufikia 1,000. Wewe unakuwa na mtazamo wa kufikiria ni nini waue uweze kula, mtazamo wa kuua mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Jamaa anaonekana wamalizana sana. Anasema mmoja mmoja, wangu uko vizuri. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuwe na mtazamo. Usione kitu alafu kakiona katika ubaya, kione kitu ukione katika wema. Haya nimeweka kwenye kitabu hiki, ukipata neema napata tano itakusaidia. Usione kitu alafu nakiona katika ubaya. Tazama mtazamo, weka mtazamo mwema. Kwa hiyo mtazamo wako, biashara yako, uwe na mtazamo ulio bora. Chochote unachokifanya, mtazamo wako, tengeneza mtazamo. Kwa hiyo uwe na mtazamo ulio vizuri zaidi. Mtazamo, angalia vitu kwa jicho la tatu. Usiona macho ya kawaida haya yanakudanganya. Unamkuta mtu amekaa sehemu ametulia, wewe unamuona haelewi. Na ndio maana wakati mwingine ukishakuwa na jicho la tatu, tutaona mabadiliko kwako. Ukishakuwa na mtazamo tofauti, mtazamo wa kuona mema, mtazamo wa kuona utajiri, mtazamo wa kuona pesa, mtazamo wa kujua Mungu atafanya agano na wewe muda wote, kwa sababu utapata hela. Ukishakuwa na huo mtazamo, nataka nikwambie utaona mabadiliko katika maisha yako. Mimi niko hivi kwa sababu